Kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Dr. Edwin Kilimba, nafanya kazi na shirika la AMREF Health Africa Tanzania hii. Moja kati ya miradi ya AMREF Health Africa ni huu unaoitwa Afya Kamilifu ambao unafadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia CDC, na sehemu yake kubwa ni kutoa huduma kwa watu wanaoishi na VVU ama virusi vya ukimwi hapa Tanzania. Na shirika hili ama mradi huu upo Tanga na Zanzibar, zaidi katika mikoa hii miwili Tanga na Zanzibar, na kuanzia mwezi wa 10 tutakuwa katika mkoa wa Simiyu. Sasa huduma hizi zinazidi kupanuka, serikali inazidi kupanua wigo wa kuwafikia wananchi. Serikali inapenda kuongeza vituo vingi zaidi ambavyo viko karibu zaidi na wananchi, na njia mojawapo ambayo serikali inashirikiana na serikali yetu ya Tanzania inashirikiana na serikali ya Marekani kuhakikisha wananchi wanafikiwa zaidi ni hii ambayo sasa imekuja kupeleka huduma kupitia kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo tunafanya kazi na viongozi wa dini Tanzania nzima. Mimi nasema kwa niaba ya Tanga na Zanzibar, lakini kuna mashirika mengine wenzetu ambao wanatoa huduma hizi hizi pia wapo mikoa mingine Tanzania hii. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kutoa nafasi katika majengo yetu ya ibada, misikiti ama makanisa, kuwa na chumba maalumu na kuleta watumishi maalumu wa afya ambao wanaweza kupima, wanaweza kutoa ushauri nasaha na kutoa majibu ya VVU au UKIMWI katika maeneo hayo. Hii inaongeza tu fursa kwamba mwananchi badala ya kwenda hospitali ama kwenye vituo vya CTC awe ana nafasi ya kupima na kupata majibu yake na kupewa huduma pale pale katika majengo yetu ya ibada. Na muundo wa hii huduma hauchagui. Wakristo wanaweza wakaenda kwenye vyumba vya Waislamu, Waislamu wanaweza wakaenda kupima katika majengo ya Wakristo. Kwa hiyo hakuna ubaguzi. Na tunawashirikisha viongozi wa dini kwa sababu tunajua wana nafasi na mchango mkubwa katika kuelimisha wananchi juu ya huduma za ukimwi na VVU kwa ujumla. Kwa hiyo tunachofanya, kama ninavyosema, narudia tena, ni kuongeza fursa kwa wananchi wote wapime, badala ya kwenda hospitali waende wakapewe huduma katika vituo vyetu hivi. Kwa hiyo tunashirikiana na viongozi wa dini watufikishie ujumbe, wale waliopata ujumbe wapate nafasi ya kuingia na kupima. Baada ya hapo taratibu zingine zote za serikali zinazingatiwa. Kwa hiyo hakuna kinachopindishwa hapa. Hakuna kinachopindishwa katika miongozo yote ya Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla. Taratibu zote za huduma na matibabu ya VVU zitazingatiwa. Kwa hiyo huu ni ushirikiano tu maalumu kupitia viongozi wa dini tunatumia ili kufikisha huduma za VVU na ukimwi karibu zaidi na wananchi. Asante sana.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tumekuwa washiriki wakubwa sana katika huduma za kijamii tangu kuanzisha kwake, na tumekuwa tukishiriki katika mipango mbalimbali katika kutekeleza sera mbalimbali za kupambana na magonjwa mbalimbali yanayojitokeza katika taifa letu. Na sasa tunashirikiana na wenzetu wa AMREF Health Africa katika mradi wao huu wa kuwashirikisha viongozi wa dini katika kuweza kuhamasisha waumini na wananchi kwa ujumla kujitokeza na kuweza kupima afya zao ili kuweza kujua kama wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na wale wanaojua waweze kuingia katika mfumo wa kupata dawa, na wale wengine waweze pia kuhakikisha virusi vinapungua katika miili yao wale ambao wameathirika. Kwa hiyo katika kufuata malengo ambayo yamewekwa na Shirika la Umoja wa Mataifa Duniani la kupambana na virusi vya ukimwi, ambalo at least tunataka kufika mwaka 2030 tuwe tumeshaweza kumaliza maambukizi haya angalau kwa kiwango cha 95%. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali na linahimiza wadau wengi kufanya kazi na Baraza la Maaskofu kwa sababu lina facilities za kutosha. Tuna hospitali na facilities zaidi ya 520, tuna vyombo vya habari mbalimbali katika kuweza kutoa hamasa kwa wananchi na kutoa elimu ili waweze kwenda kujua afya zao. Kwa hiyo ni rai inatolewa kwamba kama AMREF Africa walivyofanya, basi na taasisi zingine ambazo zinataka kwenda kuwafikia jamii kwa urahisi zaidi, basi zitumie taasisi zetu hizi, zitumie Baraza la Maaskofu, kwa sababu pia ni ina ubobezi katika kufanya huduma za kijamii na kufanya intervention mbalimbali kwa watoto, vijana, kina mama na watu wazima. Intervention katika maeneo ya afya, maeneo ya uchumi na maeneo mengine yote.
Kwa hiyo ni ushauri tu tunaotoa, waige mfano wa AMREF na tunawapongeza AMREF kwa hivyo wanavyofanya, na tunaamini kabisa kwa ushirikiano wao kwa kuanzia Tanga na Zanzibar, nafikiri na Simiyu watatufikiria tuweze kufanya nao kwa pamoja, kwa sababu nia yetu ni kuwasaidia Watanzania hawa ambao wanahitaji huduma za afya na huduma zingine. Asante sana.